Mtu mmoja amefariki dunia baada ya kupigwa risasi wakati wa maandamano yaliyofanyika mjini Nanyuki kupinga ujenzi wa kituo cha karantini ya Ebola. Shuhuda wanasema mtu huyo alipigwa risasi kichwani wakati wa makabiliano hayo. Watu kadhaa walikamatwa huku mashirika ya kutetea haki za binadamu yakitaka uchunguzi wa haraka kuhusu tukio hilo.
Kuna wenye walisema sisi ni goons. We are not goons and we are hatujalipwa. Walisema tumelipwa na hatujalipwa. We are just fighting for our lives. We are fighting for our country. And the only thing we want is Ebola isiwekwe Nanyuki. Wacha waeke, wakitaka kuweka State House waeke huko State House, lakini Nanyuki wasituweke.
Na kama wataleta hiyo kitu hapa alafu kukuwe na outbreak, we will be the first people to be affected. Na kama kwenye wanatoka imekuwa outbreak, hata hapa itakuja kukuwa outbreak. So what makes it tofauti ati you can make the safety ya watu wa USA ikuwe important kuliko safety ya watu wa Laikipia? Whatever is not good for the people of USA is not good for the people of Laikipia.
Mi nimesikia roho yangu imechafuka sana na hao askari kwa sababu wamekuja hapa kwa plot wameturushia tear gas kwa nyumba. Sasa huyo mtoto wangu saa hii amefaint na ameenda na baba yake, sijui kwenye ameenda ni wapi. Ni mara ya pili sasa huyo mtoto nilienda na yeye last time General. Akaenda akaangaliwa akiwa amemeza hiyo tear gas. Saa hii sasa ni mara ya pili. Mi nimekosea serikali wapi?
Tumeona shida nyingi kwa hii serikali, imetukosea. Sasa inatukuta hata kwa nyumba. Inarusha matear gas kwa nyumba na inatuletea Ebola, na sisi hatutaki Ebola.
Kituo hicho cha karantini ambacho kinatarajiwa kuwahudumia raia wa Marekani walioathiriwa na virusi vya Ebola. Wakati huo huo, mahakama imekuwa ikisikiliza kesi inayopinga utekelezaji wa mradi huo. Mvutano unaendelea kushuhudiwa mjini Nanyuki huku wakazi wakiandamana kupinga ujenzi wa karantini ya Ebola. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Victoria Mnyazi.